Tupo hapa kwa kazi kubwa moja, kazi ya kuweza kunadi sera za Chama cha Mapinduzi pamoja na kuweza kuwaombea kura viongozi wetu, wagombea wetu wanaotokana na jimbo hili, jimbo la Mwanakwerekwe. Lakini kwanza nataka niwaulize wananchi wa jimbo hili, jimbo la Mwanakwerekwe, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kupitia serikali ya awamu ya 7 ambayo ya rais wetu mpendwa Dr. Ali Shein ambaye anakwenda kumaliza muda wake kesho kutwa, hivi kuna mambo mangapi mazuri ambayo yamefanywa ya kimaendeleo ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe? Yapo hayapo? Yapo hayapo? CCM oye! Dr. Shein oye! Bahati nzuri wakati tunakuja ndani ya jimbo hili tulianza kupokelewa kule barabarani, lakini tukapita maeneo mbalimbali kuweza kuona shughuli za maendeleo ambazo zimeweza kufanywa na viongozi wetu wa awamu ambayo iliyopita, awamu ya 7. CCM oye! Kuna mambo mengi mazuri ambayo yamefanywa ndani ya jimbo hili la Mwanakwerekwe. Lakini bado kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani yetu katika serikali tunayotarajia ya awamu ya 8, bado Chama cha Mapinduzi kimeenda kuandaa mambo mbalimbali mazuri ya kuweza kuwaletea maendeleo wana CCM ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe, lakini pia ndani ya maeneo mbalimbali Zanzibar, namaanisha Unguja na Pemba. CCM oye! CCM oye! Tumeona kuna masuala ya miundombinu ambayo imeweza kuboreshwa. Tunafahamu katika hali halisi ya ukanda wa jimbo letu hili bado ni eneo ambalo wakati mwingine tunakumbana na kadhia za masuala ya maji mvua zinapokuwa kubwa. Kwa hiyo maji huwa yanatuama katika baadhi ya eneo. Lakini kupitia serikali ya awamu ya 7, kwa kazi nzuri ambayo Rais Dr. wetu Dr. Ali Mohamed Shein ameweza kuifanya ya kuweza kuboresha miundombinu ya michirizi ya maji, CCM oye! Sasa hivi kwa asilimia kubwa changamoto ile imeweza kupungua. Jimbo la Mwanakwerekwe oye! CCM oye! Hayo yote ni utekelezaji mzuri wa kazi na wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Oye!
Lakini hilo ni eneo moja kutokana na umaalumu wa jimbo letu na hali ambayo tuko nayo. Lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya jimbo letu hili. Mojawapo nadhani tukitizama mbele yetu kule tutaweza kuona ni jinsi gani serikali ya awamu ya 7 imeweza kuboresha miundombinu ya barabara. Barabara oye! Barabara Mwanakwerekwe sasa hivi imekuwa ukipita kama unapita kwenye mgongo wa ngisi. CCM oye! CCM oye! Haya yote ni maendeleo ambayo yameweza kufanywa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika serikali ya awamu ya 7. Lakini bado kuna mambo mengi mazuri ambayo yameandaliwa, na haya yote yanakwenda kuwanufaisha wana CCM na Wazanzibari wote kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Sasa bahati nzuri tuko na vijana hapa. Nataka niwaambie vijana wenzangu, kazi kubwa ambayo ipo mbele yetu ni kuhakikisha ikifika tarehe 28 asubuhi na mapema tunajitokeza kwa wingi vituo vya kwenda kupigia kura. Na kazi yetu tukifika kule ni moja tu, kwenda kuweka tiki kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi, ukianzia kwenye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia baadaye unashuka kwenye mgombea wa urais wa tiketi ya urais ya CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini baada ya hapo unashuka kwa mbunge wetu ndugu Kasim, lakini pia kwa mwakilishi wetu ndugu Ameri, sambamba na madiwani wetu wote watatu. Kwa nini tunasema tarehe 28 tukafanye kazi hiyo? Bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kimeandaa mambo mingi mazuri, hususan kwetu kwa upande wetu kama vijana. CCM oye! CCM oye! Nadhani sote ni mashahidi toka tumeanza kuzindua kampeni, mgombea wetu wa urais amekuwa akizungumza bayana jambo ambalo lipo ndani ya ilani yetu ya CCM. Kuna fursa za ajira zisizopungua 300,000. Fursa hizi zipo kwa ajili yetu sisi vijana. Vijana tupewe nini tena katika serikali ya awamu ya 8? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tukafanya kazi ya kuichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu fursa za ajira zipo za kumwaga. Sambamba na hilo lakini pia ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi Bado tunakuta swala la uwezeshaji ili vijana wengi tuweze kupata fursa za kujiajiri, kuweza kujikwamua kiuchumi. Kuna bilioni za fedha ambazo zimetengwa ili fedha hizo ziweze kuja kutunufaisha sana sambamba na kina mama katika shughuli zetu za ujasiriamali. Kutokana na hilo, ili jambo hili liweze kwenda kutekelezeka, basi ni wazi sisi vijana, kina mama, kina baba tunapaswa kujitokeza kwa wingi kwenda kuipigia kura Chama cha Mapinduzi ili mambo haya yaweze kutunufaisha. CCM oye! CCM oye! Tunafahamu kwamba wale jamaa zetu, watani wetu wa jadi, eti hakuna maendeleo yoyote yaliyoletwa na serikali ya CCM ya awamu ya 7. Sasa sisi tunachotaka kuwaambia, na tunaambiwa kwamba na macho lakini hawaoni, si ndio? Wana macho lakini wakitaka kujua ni maendeleo gani yameweza kufanywa ndani ya serikali ya awamu ya 7, basi jambo la mwanzo kubwa ambalo tunajivunia ni swala zima la amani. Na ndio maana wao leo wanapata jeuri ya kututukana, wanapata jeuri ya kufanya visa mbalimbali, kwa sababu wana uhakika kwamba Zanzibar na Tanzania amani imetawala. CCM oye! Nani kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Nani kama Dr. Ali Mohamed Shein? Viongozi wetu hawa wameweza kufanya kazi kubwa na nzuri ya kututunzia amani ambayo ndiyo tunu ya nchi. Wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe, mtampa nini? Ngapi? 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 Asante sana.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na uzima, lakini nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa wa kuombea kura viongozi wetu wawili. Kwanza tunaanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ametufanyia mengi, na katika ambayo ametufanyia, kwanza kuifanya Tanzania kuwa katika uchumi wa kati ni jambo kubwa ambalo halijawahi kutokezea, lakini katika uongozi wake tumeiona Tanzania nayo imeingia katika uchumi wa kati. Tutampa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kura za ndio. Hebu tuinue mikono watakaompa kura. Asanteni sana. Pili, namwombea kura Rais wa Jamhuri ya Rais wa Zanzibar mtarajiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumchague kwa sababu gani Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi? Kwanza, ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sura ya 229 mpaka sura ya 235 inazungumzia swala la elimu. Hili anakwenda kulisimamia na anakwenda kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Hili ndo ambalo linatufanya twende tukamchague Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini ilani hiyo hiyo sura ya 238 mpaka 240 inasema inakwenda kuboresha huduma za afya. Jambo hili nalo linaenda kutufanya tukamchague kwa kishindo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini ilani hiyo hiyo sura ya 243 inatuambia kutapatikana maji safi na salama katika maeneo yetu yote. Mambo haya matatu yanatufanya twende tukamuombee kura Rais wa Zanzibar mtarajiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mtaenda kumpa kura za ndio Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi? Tuinue mikono wote ambao tutaenda kumpa kura za ndio. Tatu, namwombea kura kaka yangu Ameri Abdallah Ameri kwa nafasi ya uwakilishi katika jimbo hili la Mwanakwerekwe. Tutampa kura za ndio. Tuinue mikono tutakaye kumpa kura za ndio. Nne, nawaombea kura madiwani wetu wa wadi zote tatu. Mtawapa kura za ndio madiwani wetu? Mtawapa kura za ndio mama zetu?
Mwisho kabisa najiombea kura mimi mwenyewe kwa nafasi ya ubunge. Mtanipa kura za ndio? Mtanipa kura za ndio? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naibu anataka, naibu anataka, Kwerekwe nataka, Kwerekwe nataka. Asanteni sana.